Midomo ya watu. Kuja si watu wote wanafurahia mtu akisafiri na unahitajika kinga.
Hiyo ni ukweli daktari.
Hata mtu akiwa Saudia akitaka atoke Saudia akuje ndio tumpeleke Germany, pia inawezekana.
Hold on, hold on, nani Lemayan.
Nafasi ilikuwa sasa imebaki watu wawili tu.
Mtu mbili.
Mtu wa watu wawili tu.
So my people, mmesikia nafasi mabaki mtu mbili.
Sana. Daktari anaona mbali. Daktari anaona anaonaga mbali.
Yes.
So labda kuna kitu ameona, na ukisikia akisema ameona ukweli, labda ameona.
Lemayan. Usitoe gwe tafadhali. Ni nini?
Huyu ndio ule brother yako
Nitoe, nitoe, nitoe.
Nenda na moto, mwili na moto. Shida ni nini?
Daktari ako wapi? Daktari. Hai.
Si ndio ule mlikuwa si ndio ule mwenye mlikuwa mnatukana ndio ule pale.
Hai, tumeanza kujikuna haki.
Si mtumtukane sasa, ulikuwa mnatusi daktari.
Ah, tumekubali.
ametoka hapa akinifuruka,
Nimekubali.
Mmekubali nini?
amenifuruka, amenifuruka.
Sasa Nish naye ndiye alikuwa amepanga hii mpango yote.
Ha?
Nish ndiye alikuwa amepanga hii mpango.
Unaona tu vile anafanana?
Unaona vile anafanya?
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top.
Bwana daktari, shamba nilionyeshwa, nishaiona nikaona shamba iko sawa, lakini sijui kuna dosari kidogo, sijui. Sasa hiyo ndio nilikuwa nataka vile tumefika hapa uangalie uone kama kuna mambo mengine yamebaki baki huku kama hicho.
Maana wewe unajua hii shamba ilikuwa na mambo mengi, hata hii ndugu yako hakuwa amemaliza kulipa shamba, iko na deni, ndio maana hiyo tashwishi tashwishi iko, lakini hiyo ni kazi kidogo.
Okay. Okay.
Huwezi kula ng'ombe mzima mkia ikushinde. Umejua mahali tumetoka. Hata waisi pesa naona umelipwa lipa imefika ngapi?
Pesa wanazidi tu kurusharusha tu.
Chenye nilifanya kazi yangu lazima ikamilike. Nilikupromise before safiri kila kitu itakuwa sawa.
Ni sawa.
Naona umeniletea wageni hapa na sijajua ni akina nani.
Oh, hawa si unakumbuka ile siku nilitangaza ile kazi ya huko. Sasa walikuwa kwa ofisi, vile wametoka wamekuwa kwa ofisi vile tulicommunicate nao nikajua wanaishi hapa karibu karibu. So nikawaambia wakuje hapa tukutane hapa. Ndio tena tukitoka hapa tunaweza rudi kwenye ofisi.
Wametokea kwa ofisi.
Niliwaambia tukutane hapa.
Hawa ndio ulikuwa ume request ulitaka ku
Hawa ndio wale, hawa ndio wale.
Yes, Mr. Lemayan.
Ah, sasa habari yako?
Kwa salama.
Masai.
Shukuru sana kuwaona. Habari mama.
Salama, salama sana.
Yes. Unajua labda mnashangaa namna gani nilikuwa nimetoka kidogo, najua lazima nifanye mazungumzo kidogo, kuna simu lazima ilikuwa nikamate. Sijui ni sana kunyang'anya hii. Chama simama hapa katikati ndio tuweze kuzungumza kwa haraka. Kamrembo, unaweza songa hapo ndio tuelewane kwa haraka. Yo, najua mnashangaa masaa yako upande gani jamani. Nilikuwa nimeenda kudunga mtambo pale lakini nimekuja. Anyway jamani, continue to subscribe to my YouTube channel na wacha pale comment, alafu share kwa watu wawili watatu, sema Masai ndio maneno yanaendelea. Na nashukuru kwa vile kazi ya daktari inaenda mzuri sana na mahali imefikia, tunashukuru Mwenyezi Mungu mahali tumefikia, sababu mambo ni mengi, lakini daktari amejitolea kuweza kuhakikisha kwamba Lemayan amesaidika pale, kila kitu iko sawa. Na nilizungumza nao warembo na wakaniambia kwamba walikuwa na ile hamu kwa sababu Lemayan alikuwa ametangaza kazi na wakajitokeza wa kwanza, na nikaweza kuwa connect na Lemayan. So far Lemayan akaniambia kwamba wanaishi hizi area na Lemayan alikuwa amekuja kuangalia shamba yenye Mike alikuwa anakuja kutuonyesha hapa. So Mr. Lemayan, nafikiri kwamba sasa mimi ndawachia utake control wewe pamoja na daktari uconfirm document sababu ulikuwa umewaita, sasa sijui ulikuwa umewaitia kufanya nini.
Oh.
So mimi naweza waachia sasa kwa mkono yenu na daktari, nyinyi mtake over, sababu leo hata mimi leo ni kama mimi ni mgeni. Mimi natakuja tu kuconfirm mandugu zangu wakisafiri kwenda majuu, na tafadhali mkienda majuu Kumbuka Masai, rusha Masai ataka ngiri 5. Masai, kunywa maziwa mali, kunywa damu. Unajua sana watu tuna survive na damu.
Tutakumbuka wewe, hatuwezi sahau wewe.
Tutakukumbuka.
Kabisa.
Nashukuru sana jamani.
Unajua nyinyi watu wa damu lazima tukutupie kakitu.
Kweli, hakikisha hakikisha Masai anakunywa damu pale.
Anakunywa damu kabisa.
Yes.
Hiyo nitakutupia.
Nashukuru sana kwa hiyo. Yes, nashukuru sana. So, Lemayan, sasa wewe take over, mconfirm document na daktari. Mimi sasa jua mlikuwa mnazungumza nini na hii mandugu zangu na mama pale. So, it's now your time.
Oh, okay.
Yes.
Niliwaeleza mmekuja na documents zile ziko valid. Si ni kweli?
Ni kweli tuko nazo.
Natarajia kila mtu passport yake iko valid. Natarajia uko na good conduct valid. Unajua ina expire after 6 months. Si ndio?
Ni kweli tunajua.
Ndio mambo yenu iende sawa, si ndio? Hebu niangalie hii document yako kwanza, sababu unajua nyinyi vijana siku hizi mnaenda mna fake fake vitu huko.
Mila pia anaenda kwa cyber, anaambia mtu wa cyber, chora jina langu hapo, tafuta picha utafika si hapo.
Na original iko wapi?
Original. Original sijabeba.
Lakini unajua vitu kama hizi unafaa unabeba mpaka original. Ukikuja na hii photocopy,
Anatembea na journal kila mahali.
Nitakuletea kesho.
Yeah.
Nitakuletea kesho asubuhi.
Ukuje na original. Hizi huwezi sasa inatakiwa ile ikishabaki kule unaona kweli hii ni kitu iko valid. Unajua?
Yes.
Original ndio inakuaga kwanza, unakuja na original na photocopy.
So bro, make sure by kesho morning mapema ulete hiyo journal kwa ofisi before Lemayan kamatane kamatane pale.
Sawa Lemayan, nitakuletea saa 1.
Passport yako iko sawa, iko valid.
Sambamba kabisa pale.
Naona haina muhuri yoyote. Iko sawa.
Unaona, as long as ukiona daktari ameshika document yako hapo, ujue wewe ni kwenda umeenda. Akishika tu anusa hivi, maneno yake ikumenyoka hapo.
Shika hii. Hebu nione hii, niangalie yako. Shika hiyo bahasha hapo.
Yes, my people, mnaona venye kunaendelea, tunaenda sambamba.
Na sasa unajua hata sijui kama pia umebeba tu photocopy. Mkikuja wakati mwingine tafadhali.
Yes.
Mnahakikisha unabeba photocopy.
Kijirno kabisa, kila kitu hapa ina Yeah, na journal.
Unabeba photocopy na original.
Yes.
Mi mama mtu mzima siwezi beba photocopy na ambiwe beba original mama. Naweka zote ziko hapa kabisa, zangu ziko sawa. Utaangalia utaniambia.
Inaitwa kuconfirm.
Kuconfirm.
Yes.
Usha confirm unieleze kila kitu. Kila kitu nimewekewa na msichana wangu. Nikamwambia kila kitu photocopy, original beba, sijui yenye inatakikana huko kwenye ofisi.
Kila kitu sawa. Yes. Ndio maana nasemanga mama wanakuanga ni watu wa hekima. Unajua sisi shosho yetu alikuwa anatuelezanga kwamba ile mali naweza angalia kama nimekaa chini, hata upande kwa mlingoti huwezi kutazama pale.
Unajua kabla ulale, unajua unaenda pahali, unaambia mtoto wako, enda niletee vitu zangu zote ni confirm. Kila kitu umelala umeweka kwa bahasha.
Naona hata hii haina muhuri.
Unaweka kwa kibeti yako vizuri.
Alafu kitu kingine, hata passport. Ukija na passport, kule ni kuna vitu yake mtafanya tu, tutarudi kwa ofisi tena.
Haina shida le
Na photocopy ya passport. Unapiga photocopy, passport photocopy yako hivi, unakuja juu hiyo inawekagwa pia kando.
Yes.
Unaona? Juu passport utaenda nayo. Ukienda majusi utaenda na passport yako.
Lazima.
Photocopy lazima ibaki kwa ofisi.
Yes.
Yeah. Hebu daktari shika hii.
Yes, unaona tunaendelea mzuri pale. Lemayan yake, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana pamoja na daktari. Sababu ile hii kazi mnafanya si kazi rahisi.
Hebu shika hii
Hii ni ya nani?
Hii ni ya msichana.
Oh. Mimi nakuhakikishia ukiona ya mama, unaona vitu za mama ni
Hiyo yangu ni original.
Unajua?
journal kabisa.
Unajua, okay, hii ni photocopy ya good conduct. Though ni valid, lakini lazima ikuwe na original.
Na nini? Na original.
Na original. Unabeba photocopy, original.
Na original.
Photocopy, original.
Hiyo si original?
Ni original lakini si ni valid, it's valid.
Oh. Ani? Nilikuwa nafikiri nimesahau sababu msichana ndio aliniwekea.
Kai.
Ni kama alisahau mama. Ni kama alisahau mama.
Alisahau eh?
Yes.
Ah, yeye alinikosea sana.
Sababu mimi sipendi kwenda pahali nikafail, nikaulizwa kitu fulani iko wapi.
Yes.
Natakanga kwenda nikiwa clear kabisa.
Usijali mama, Lemayan ako hapa, yeye mwenyewe ni mwanapolisi, so ye kila kitu atakwambia ni sambamba.
Sawa sawa sawa.
Usikuwe na wasiwasi mama.
Sawa, asante.
Yes, karibu.
Na hapa nimeona kuna muhuri ya Saudi. Ushaienda Saudi mama?
Nishasafiri.
Ushasafiri.
Nishasafiri.
Okay. Umekaa huko kwa muda gani?
Nilikaa kwa miaka 2.
Miaka 2. Okay. Ulifanya kazi huko miaka 2.
Nilifanya kazi huko miaka 2, alafu sasa nikarudi, sasa tena narudi tena.
Okay. Sasa
Sasa unajua round hiyo urudi Saudia.
Sasa unajua kwa wakati huu tunajua unaenda Germany.
Okay.
Na sasa unajua tunatoa mpaka hata mtu akiwa Saudia akitaka atoke Saudia akuje ndio tumpeleke Germany, pia inawezekana.
Hold on, hold on, nani Lemayan. Unamaanisha kwamba for example mtu akuwa Saudia ama huko nini Qatar, anaweza kutoka from Qatar mpaka kuja mpaka Germany?
Anaweza, anaweza, inawezekana.
Kwa hivyo haina shida yote.
Haina shida yoyote, haina shida yoyote.
Bora document zake zikuwe valid.
Bora document zake ziko valid. Kwanza wale watu wako huko wako sawa sana kwa sababu wakiwa kule lazima passport ziwe valid.
Yeah.
Unaona? Mtu yuko kule lazima passport yake iko valid. So kumtransfer atoke kule aende kule sio kazi ngumu.
Oh, ndo nimekuelewa sana, nimekuelewa sasa nimekuelewa sasa.
Sio kazi ngumu. Ndio maana nimeona muhuri ya huyu nikakumbuka nikajua pia watu tunatoa kutoka kule.
Kama sasa msichana wangu ako kule tunaweza mtoa tukamleta.
Oh, nimeelewa sasa.
Tunaweza mtoa. Tunaweza mtoa, haina shida.
Sawa sawa, nitaongea na yeye tu akuje.
Sawa, sawa.
Sasa unaweza ongea na Mr. Lemayan amuorganizie sababu atatueleza. Lemayan, so okay, by the way, nafasi ulikuwa umesema imejaa ama bado?
Nafasi sasa, unajua nafasi ilikuwa sasa imebaki watu wawili tu.
Mtu mbili.
Mtu wa watu wawili tu.
So my people, mmesikia nafasi mabaki mtu mbili, haraka yako ndio bahati yako. Wenye ulikuwa unasema ulikuwa na doubt, oh, sijui maana tutangoja sana. Sasa Lemayan atatuelezea venye visa inatoka lini, wanafaa kusafiri lini. Pia mnaweza uliza Lemayan maswali ama mtamuuliza kwa ofisi. Mnaweza muuliza maswali nini inahitajika, mnahitaji kubeba nini, mnafaa kubeba suti ama namna gani. Lemayan ako hapa, msianze tena kumpigia masimu saa ile ako busy. Mnaweza muuliza maswali. Mr. Lemayan, tunabeba nini? Kazi ni gani? Namna gani? Namna hiyo, namna hiyo. Daktari pia ako hapa.
Yes, Masai.
Yes. Yes, daktari.
Nimeangalia document na nikianzia pande hii kwa huyu msichana yangu.
Yes. Yes, daktari.
Msichana, wewe unataka kazi gani? Unaona kazi mbili mbele yako. Roho yako inataka kufanya nini? Nataka nikubariki mahali unaenda, upendwe, ufanikiwe. Within 2 months unaenda kuwa mtu mkubwa sana na unaenda kupata ndoa huko. Sijui kama uko na bwana huko Kenya.
Bwana ninaye.
Uko na bwana, naona ndoa ingine huko mbele. Sijui kama unless wewe mwenyewe ukuwe na msimamo. Najua niko kwenu sasa saa hii. Nataka niwabariki, ukienda usiseme daktari hakunisaidia. Uko na mzee huko Kenya?
Niko naye sasa.
Sasa ile imeonekana huko mbele niifunge.
Hiyo side ya huko mbele, hiyo kwa ndoa nayefunga, kwa kazi ufungue. Yeah.
Mtu anaendanga ng'ambo Lemayan, anapata watoto huko. Anapata mzee huko, unaweza kuja na mzungu hapa.
Lakini sasa yeye inakaa ameridhika na mwenye ako naye. Kama ameridhika pia.
Hapana, akiwa hapa anaweza ficha ficha, lakini imeonekana.
Lakini imeonekana. Lakini unajua daktari, wewe unajua.
Mr. Lemayan, nafikiri tusonge hivi. Tunapatia director kazi ngumu sana. Anyi mko tu sawa.
Lakini
Lemayan ndo unasonga hivi kidogo. Songa mpaka usimama hapa hivi, daktari unasonga hapa nyuma kidogo. At least ndo tusipatie director kazi ngumu sana.
Sasa msichana, usipinge sana. Daktari anaona mbali. Daktari anaona anaonaga mbali.
Yes.
So labda kuna kitu ameona. Na ukisikia akisema ameona ukweli, labda ameona kitu.
Kuna mtu atajitokeza na uko na namba ya hawa.
Yes.
Utawapigia, utaconfirm.
Niko nayo.
Yes.
Mtu atajitokeza akuwe serious, akwambie niko tayari. Sasa wanaweza kuitisha nilipe mahari pesa ngapi? Unajua hapa Kenya ya huko ni tofauti. So hiyo niachie hapo. Naingia kwa mama. Mama, wewe umekuwa Saudia, umesafiri safiri.
Yes.
Nimekuwa Saudia.
Lakini mambo yako iko sawa, unaenda kubarikiwa. Lakini unakuanga na pressure pressure ukipanda ndege, sijui wasiwasi inatokeanga wapi.
Sijui, Kuanga na hiyo wasiwasi kwa sababu ya nafikiri utu uzima pia inafanya nibabaike, niogope.
Juu wakati ndege tu inainuka, wewe umeshikilia tu roho mkononi.
Unajua sasa hiyo inafanya hivi unaogopa, unasikia kama roho inashuka. Lakini nitaomba Mungu anisaidie nisibabaike tena.
Hiyo ni mitoma mitoma ya watu. Kuja si watu wote wanafurahia mtu akisafiri, na unahitajika kinga.
Hiyo ni ukweli daktari.
Raundi hii ukisafiri hautaona chochote, utakuwa free, utakuwa na smile tu. Hii mtetemeko yenye unakuanga nayo inaenda kuisha.
Sasa nauliza daktari, utanipatia dawa za kuhiyo mtetemeko ama itakuwaje? Hiyo ndio hiyo mtetemeko ishe.
Dawa sina hiyo mikosi inasuluhishwa tu na kinga. Kinga ukiwekewa kinga, hakuna mpapaiko yoyote.
Yes.
Okay.
Najua sasa daktari ni mtu wa Mungu. Hiyo si mambo ya takataza kupatia mamisisi.
Unaenda kubarikiwa, unaenda kubarikiwa.
Hapana.
Kama ni pressure pia uko nayo, dawa iko hiyo, utaikunywa kwa haraka tu before msafiri. Niingie kwa kijana kidogo ndio nimalizie. Mambo yako si mingi sana.
Sawa daktari.
Kijana,
Habari.
uko salama?
Niko salama.
Unasikiaje? By the way, kuna mwenye kisungu inamtatiza hapa. Germany si kama Saudi Arabia, madam. Kisungu ya huko ni tofauti kidogo.
Ni tofauti kidogo eh? Hatuko sawa, niko sawa.
Ah, we uko sawa.
Niko sawa.
Pande yangu pia mi niko sawa.
Kuna mwenye alisafiri akaniaibisha sana, kumbe kizungu. Kumwambia pika, yeye anapika vitu zingine tu. Lakini nilimsaidia.
Ambaye kalake tu.
So kijana wangu, wewe ulipewa masharti huko, hakuna mambo ya mfurukano, kuna kutumia vileo, hakuna corruption. Ukifanya makosa kuwa na msimamo. Ukijaribu kuongana, my friend, itakuletea shida. Si kama hapa Kenya, Masai, wewe unaelewa.
Yes, daktari.
Mtu anafanya makosa ameshatoa pesa. Huko ukionyeshana tu wewe unafanya corruption, shida kwako.
Miaka 70 darasani.
Saizi sitafanya corruption.
Unatumia hii
Situmii hiyo.
ukweli
La ukweli.
Kama unatumia kubali, daktari anaona.
Kweli. Situmii. Daktari situmii.
imeonekana.
Natumia tu chai.
Unajua mimi kama anatumia aache. Unajua mimi siwezi taka nipeleke mtu huko atoke na jina mbaya, ati huyu aliletwa hapa kazi, kumbe ni mvutaji
Natumia chai.
Daktari saa zingine anakuanga funny.
bangi.
Mi natumia tu chai.
Imeonekana, imeonekana. Ile tu umeficha ficha tu, lakini imeonekana.
Hata kama unatumianga lakini ukifika huko maintain.
Sawa. Tuone hiyo maneno daktari basi. Juu ushaona.
Na unajua mimi sitaki aibu.
Wewe uko na roho ya kusafiri, lakini kuna shida iko, kuwa free nikusaidie.
Unajua daktari, mimi sitaki aibu. Unajua kama anajua anatumia hizo vitu kama hizo awachane nazo.
Yes. Yes.
Unaona?
Na kuna dawa atatumia kama tu madam venye ako na pressure, pia waenda kusaidia. Kuna dawa atatumia kidogo kwa siku mbili tatu, hiyo kiu ya vileo inaenda kukauka kabisa. Hata utarudi uokoke, uhubiri watu washangae,
Hiyo dawa nitapata siku gani?
So anakudunga hiyo dawa kabla
hii kijana
Oh, kabla nisafiri.
usafiri. Yeah, kabla usafiri. Ndio
Oh, sawa.
very serious.
sio ukienda ile kiu ya kutaka ku
Sawa.
Uko na familia huko ama bado?
Niko na familia.
Ah, uko na familia tayari?
anakaa mdogo, anakaa mdogo.
Kuna familia.
Aya, karibu nikuite mchukuu bwana. Kumbe uko na familia. By the way, si mbaya, uko naenda kubarikiwa.
Amen, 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 amen.
Kitu ya kwanza, mimi na huwa napeana ushauri, na kuna mambo ya udaktari na kuna ushauri.
Yes.
Ukitaka kufanikiwa my friend, ukifika mshahara ya kwanza, kumbuka mtu ambaye amekusimamia, amekuconnect hii kazi kama ni Lemayan, mshahara ya
Ya kwanza.
gawanyisha mara tatu. I hope hata nyinyi mnanielewa.
Tunakuelewa.
Tunakusikia.
Mshahara ya kwanza hakikisha 10% iende kanisa. Chukua kitu kidogo, pea mtu mwenye amekusaidia.
Mumesikia daktari amesema nini? 10% wapi enda wapi?
Iende
Kanisani.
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 Church. Na hiyo ndio kitu watu wanajisaungu sana.
10% kanisani, kitu kidogo, hata kama ni 50 shillings, patia mtu mwenye amekusimamia, mwenye amekusaidia ukafika huko Germany. Namba 3, kumbuka mzazi.
Ni kweli.
Uko na mzazi?
Niko na mzazi.
Madam, uko na mzazi?
Niko na mamangu.
Hata kama ni ango yako, tumia mtu akunywe sukari yako.
Mimi mama yuko.
Ukitumia mtu akunywe sukari yako, mtu wa familia, hata aongee ngapi, hata akuroke, inarudi kwake sasa.
Inamrudia.
Hiyo ndio dawa.
Mmeelewa, mmekamata na hiyo maneno?
Tumekamata.
Tumekamata.
Unajua hii kitu watu wengi wakamatangi hiyo maneno.
Si pesa ya pili, First salary tuma nyumbani.
Ya kwanza.
Tafadhali msisahau. Ni vitu simple instruction tu. Usipigane. Usipeleke mapenzi huko, lakini wewe tayari imeonekana madam.
Hiyo
Unaenda kupata ndoa huko utasumbuliwa.
Inafaa ushughulikie uondoe.
Ndoa imekuangalia huko Germany.
Sasa daktari, nako na mzee hapa, hiyo huwezi shughulikia sababu anataka kukaa na mzee wake hapa.
Sasa Vile imeonekana ndafunga kwa sababu hata msaa akisikia unaenda kuolewa huko anaweza zuia. Ferris amekukubali usafiri?
Amenikubali.
Sasa inafaa nifunge hiyo maneno.
Inafaa ufunge.
Tafadhali usiende upotelee huko. Kama ni ndoa urudi kwa ndoa yako. Mama ndio huyu pia anaelewa elewa mambo ya kusafiri. Utawaongelesha vile kazi inafanywa. Hakuna Kiswahili huko. Nimewauliza kama unaweza Kizungu, utafute vitabu usome soma, upitie pitie, ujikumbushe kumbushe. Umesikia kijana? Hakuna Kiswahili. Kuna mwingine hata anaenda kwa hoteli mahali anashindwa kuitisha chakula. Juu masomo ya huko, vitu ya huko wanaandika sana sana kwa Kiarabu, sijui kwa Kiitaliano, sijui kwa Kijerumani.
Wanatumia Kijerumani.
German wanaita namna gani? Kijerumani ama
Wanaita German.
Naona. Sasa lugha huko ni English. Kama unaelewa wewe Kisaudia, Kiarabu unaelewa elewa kiasi.
Naelewa kiasi.
Hawa ndio nashuku sana kunaweza
Yani vile unamaanisha kule kuna watu aina mbalimbali. Kuna Wakenya, kuna Waarabu, kuna watu wametoka nchi zingine pia wamefika kule. Kwa hivyo sana sana kule lugha inayotumiwa sana ni Kijerumani. Yeah? Kijerumani. Kuna English, wanatumia pia English, hata French pia wanaongea. Unaona? So akijua lugha moja baadhi ya hizo haina shida.
Alafu daktari, yani nilisahau kukueleza, si unajua pia ulipelekanga dadangu Germany. Alikuwa amesema atakutafuta leo, alikuwa anataka kukuongelesha. Sasa ukiona simu yake tafadhali consider muongeleshe kidogo, sababu amesema nataka kuongea na wewe kidogo.
Niko online lakini sometimes nasahau kuweka bundle. Sasa mnanikumbusha
Nitamwambia akununulie bundle ndio asikukose online.
Si ati naweza shindwa lakini usahau usahau. Niko na mambo mengi ya kushughulikia.
Tunaelewa daktari hiyo.
So dada yangu, mimi nimeshukuru vile umepata hii nafasi. Lemayan si mtu ya kikabila. Nani Mmasai hapa? Lemayan Mmasai. Hakuna Maasai hapa, niko sure.
Hapa kuna Masai.
Nilidhani ataleta Maasai tupu, hata ningemwambia hapana, hatufanyi hivyo, si vizuri. Mimi nimepeleka watu wengi, nimepitia kwa mkono yangu, anabarikiwa.
Yes.
Naona ukisafiri unaenda kuinuka, uinuke familia, uinue jamii, ushughulikie hata mwenye ako nyuma huko pia akufuate huko.
Yes.
Usiende ukwame na nini, talent ya mtu.
Kwa kweli hata niko na kijana anataka kazi na ako na passport, kwa hivyo naweza mleta mkamshughulikia. Anataka kazi.
Sasa umeshajuana na Lemayan, Lemayan yako hapa. Hiyo sasa ita Lemayan kando kwa ofisi mzungumze.
Tutaongea hiyo kwa ofisi.
Hiyo mtaongea kwa ofisi. Hii hata isikupatie stress nyingi.
Kitu ya maana wewe jishughulikie. Wanasema jiponye ndio ponye mwenzako.
Yes, ni
Kama ni kukwama ukwame peke yako.
Unajua ni mtoto wangu, lazima nimkumbuke nikienda, pia yeye ni mtu ako na pia familia, lazima nimkumbuke kama mzazi. Sasa nitakuja Nitakuja tutaongea.
Hapo ni kweli. Utakuja kwa ofisi, Tutaongea.
Mwenye ako na swali?
Haya, kuna mtu ana swali?
Na siku ya kusafiri ni siku gani?
Sasa siku ya kusafiri bado unajua visa hujapata. Sasa itabidi kwanza upate visa. Ukipata visa usubiri upate visa, air ticket, ndio ukienda kuchukua air ticket ndio utakuwa na date ya kutravel.
Kusafiri.
Asante.
Sasa upande yangu ile kitu nataka kuwahakikishia, naenda kuwawekea kinga. Imagine mtu anatoka Uganda, anatoka Tanzania, anatoka Congo, anakuja kuwekewa kinga ndio asafiri. Unajua Masai kuna Wakenya hapa wanapitia tu kwa kichaka, wanaingia kwa ndege, anafika huko mikosi inamwandama.
Ndio
Madam wewe ulirudi na nini venye ulienda tu kienyeji hata hukupitia kanisani?
Mi hata nilipata shida nyingi sana, hata nikashindwa hizi shida zinanitokea wapi.
So unaona sasa?
Nilipata shida nyingi kwenda huko kusimamishwa, naambiwa nirudi, nirudishwe hapa Kenya.
Nikabidi nipige simu kwa ambassador ndio wakanikubalisha niende, lakini others walikuwa wananirudisha.
Okay.
Raundi hii ni tofauti.
Itakuwa tofauti.
Unaenda kubarikiwa, nikuwekelee mkono yangu hii, nikubariki pesa yako. Usiende uanze kupata mshahara, shida zinaongezeka.
Ni kweli daktari.
Najua ukipata pesa inafaa imalize shida ama shida imalize pesa.
Pesa zimalize shida.
Sio shida zimalize pesa.
Sio shida imalize pesa.
Shida imalize pesa.
Shida isimalize pesa.
Pesa ndio imalize shida.
Shida imalize pesa.
Na wewe uko na swali nyingine? Uko na swali?
Mi kwangu niko sawa, sina swali.
Okay.
Yeah, nimesikia kila kitu, mambo iko sawa.
Sawa. Iko sawa.
Ile ka certificate kako.
Nitaenda nikaweka.
Katakupa cheo, utakuwa unasimamia hata wengine huko.
Asante sana daktari. Umeona hivyo eh? Nitakuwa na cheo. Mungu akubarikie sana. Nikifika huko mshahara wangu wa kwanza, vile umesema umetuambia mara tatu. Moja itakuwa
Na kwa ile mshahara mara tatu, mkumbuke Masai. Mkumbuke pia Masai, hata mimi nahitaji kunywa damu. Yes. Yeah.
Nitakumbuka.
Yeah, mkumbuke pia Masai jamani.
Daktari, nitakukumbuka sana. Na Masai.
Shukran, shukran sana.
Mungu awabariki sana.
Shukran, shukran.
Tukifika huko tutaongea.
Yes.
Namba zenyu mtanipatia.
Sawa.
Haina shida.
Nipatie nikifika huko tuongee, ndio nikuambie vile safari ilikuwa, ama kuna shida yote ilitoka, ama vile ulituelezea hapa tumeenda vizuri bila shida yoyote.
Sawa.
Sio kama wakati nilisafiri.
Yes.
Sababu wakati nilisafiri nilitamani kurudi sana. Sababu ya ile shida nimepata.
Okay.
Uko na swali? Nataka kumalizia niwawekee kinga haraka haraka niingie kwa mambo ingine.
Mi niko sawa.
Kuna swali? Nilikuwa nimekuambia kuna kazi mbili huko mbele.
Hakuna swali.
Sasa usifike uanze kupapaika.
Yes.
Choose one, ile we mwenyewe unajua uko best.
Yes.
Sasa wekwa pande hii, wekwa pande hii. We mwenyewe unajua kazi unaenda.
Yes.
Sitaki kuingilia sana vile. Otherwise mimi nawatakia kila la heri.
Sasa daktari, unajua wakati mwingine pia nilienda, nilipata shida kwa hawa bosi wangu na watoto. Walikuwa wananisumbua, matusi watoto. Sasa hiyo yote utafanya, utaweka kinga.
Hiyo ni mikosi, hiyo ni mikosi.
Tukwenda ile mapenzi tuwe tunaelewana, mapenzi ingie baina yetu na wao. Sababu wakati huo mwingine kulikuwa na shida nyingi katika hiyo nyumba.
Usiwe na wasiwasi. Tayari nimejipanga.
Daktari ako hapa. Yes, kupatia mambo mengi.
Nimejipanga.
Yes.
Raundi hii unaenda kuona maneno.
Asante.
Watu wote wamepitia kwa mikono yangu madam.
Asante daktari.
Wananikumbuka mpaka leo.
Asante daktari.
Kuna mpaka mwenye alinibuyia Prado Masai alishuhudia.
Ah, hiyo alikuja kutoka Germany.
Nilimpelekea watu tu kimchezo tu kimchezo, watu wakakuwa watu the best one. So tutaenda hivi wawekee kinga Masai. Saa zingine si hata watu wengi, wewe unajua, nikienda kazi ingine wanasema usikuja na hii mtu ya kamera hapa. Masai.
Sawa sawa. Sasa daktari, mimi nakuelewa, haina shida. Anyway, my people, jamani, mmeona kazi ambayo daktari amefanya. Mmeona kazi ambayo Lemayan amefanya. Ndio mjue sasa Lemayan si mtu mkabila. Lemayan angeenda pale Narok asanye Masai wote aseme sasa wacha niwapatie kazi. Lakini Lemayan ni mtu anataka mtu asaidike pia kuja saidia familia yake baadaye. Ndio maana Lemayan alisema wale watu watanitafuta na wako willing na wako ready kufanya kazi, jamani, mimi ndo wapatie nafasi. Na ndio unaona hao Lemayan amewapatia nafasi na wako tayari kusafiri. Sasa Lemayan amesema kwamba nafasi mabaki mbili kwa ile nafasi ambayo alikuwa amepeana. Anyway, jamani, naona daktari anataka kuzungumza kitu before nimalize.
Oh, Masai.
Yes.
Nilikuwa nimesahau kitu fulani. Lemayan alikuwa na issue ya ndoa. Kuna mama amejitokeza amekufia Lemayan, amesema kama kuna nafasi. Hii mama ako ng'ambo, hayuko hapa Kenya, Lemayan. Ndugu yangu, kama nafasi iko, alisema nisisahau tukionana umujibu hata kama ni kwa kamera asikie, apate usingizi jamani. Ulitangaza mwenye ako willing, ako ready ku move on. Hebu wewe mwenyewe zungumza, jibu huyo mama.
So daktari, nikikukatiza kidogo.
Juu baada ya hapa nitakupa namba yake mzungumze nyinyi wenyewe.
Daktari, nikikukatiza kidogo, Lemayan tulizungumza naye na akasema for now wacha atulie kidogo, kuna watu wanazungumza nao moja mbili, alafu Mwenyewe atadecide, yeye ndio uamuzi iko kwake. Lakini anyway, hiyo mnaweza tukimaliza, ona daktari kando. Ona daktari kando, tuone what next.
Nitamuona kando.
Jamani.
Nitamuona kando.
Hata mimi nimesikia hiyo mambo ya anaitwa nani huyu?
Lemayan.
Lemayan. Nimesikia mambo yake. Hata mi niko na msichana, kwa hivyo hata huyo msichana wangu nako nyumbani tu amekaa. Unaweza consider.
Wewe, mambo hapa ni ngumu. Lemayan sasa kitalipuka hapa.
Nimeshukuru sana.
Oh, tutaangalia.
Mambo ni noma. Okay. Sasa jamani.
Na nimeshukuru sana vile umetushughulikia.
Yes.
Ni sawa.
Mungu akubarikie sana. Na hiyo jambo lako Mungu akuonekanie kabisa. Na usisahau huyo msichana, ukitaka namba yangu nitakupatia.
Haya, sawa. Sawa, tutaongea.
Sawa.
Okay, sawa jamani. Mumeona mimi shukrani zangu ni kwa daktari, shukrani zangu ni kwa Lemayan na wale watu ambao wamejitokeza mambo na kazi. Jamani, shukrani sana daktari kwa ile roho ambayo uko nayo ya kusaidia pamoja na Lemayan. Jamani, mimi nawapenda sana, sina budi na naomba mimi nawatakia kila la heri. Mkienda pale daktari anda awekee kinga venye amesema, mtaenda pale nyuma awekee kinga, alafu sasa awa release. Jamani, mimi nawapenda sana. Shukran, till next time.
Asante sana.
Yes.
Masai, tumeshukuru sana.
Shukran ma'am.
Wewe nikifika kule namba uongoje.
Yeah. Namba yangu ni ile ile.
Utaona kakitu.
Namba yangu ni ile ile tu.
Ni ile ile, utaona kakitu.
Yeah. Sawa, shukrani sana mama.
Nimefurahi sana mmenishughulikia.
Shukrani mama, usijali.
Asante sana.
Shukrani. Oh, director, jamani mimi nawapenda sana.
Barikiwa.
Shukran na Mungu awabariki.